Stephane Aziz Ki sasa. Hiyo hapo bonge la tobo. Stephane Aziz Ki pale pale kuna mtu aliwahi kupigwa tobo eneo hilo hilo. Stephane Aziz Ki, oh, vile vile. Stephane, wow! Stephane Aziz Ki. Hii ni free kick ya kigaidi sasa. Leo ni Stephane Aziz Ki.
Bwana, leo tuko tunaendelea na mchakato wetu kuelekea mchezo dhidi ya El Merreikh. Nimekuja kwa watangazaji. Unajua kuna mtangazaji alafu kuna tangazaji. Huyu tangazaji ambaye tuko naye leo, bahati nzuri ni kama tuna bahati sehemu ambazo nimepita, yani makuzi yangu katika karia ya uandishi wa habari, sehemu nilikopita naye amepita eneo hilo hilo. Yani kama ambavyo lilikuwa lile tobo la Aziz Ki, eneo lile lile, tobo kama lile lile. Kama hujawahi kupigwa tobo hilo, nyosha mkono wako juu. Tangazaji la boli Baraka Adson Mpenja, mwamba wa Umalila.
Ndugu yangu.
Umalila ni Mbeya.
Umalila ni Mbeya.
Unajisikiaje Umalila leo ukiingia pale kile kijiji chenu, the way unavyopokelewa, wanavyokuona watoto wa Umalila, wanavyokuchukulia kijiji chenu kile, kuna furaha gani unaipata?
Napata furaha kubwa kwa sababu watu wa Umalila wakiniona wanafurahi sana na wananiambia umekuwa balozi mzuri wa viwango vya juu sana katika eneo letu, kabila letu, na tutapata kufahamika na kuheshimika kwa sababu yako. So you are an icon katika eneo hilo. Na mimi napokea wakati mwingine wakisema wewe ndio mwamba wetu, mimi naambia hapana, ni tafuta identity, lakini naamini Umalila ina miamba wengi, ila kwa sababu niko mbele ya TV nasikika kwenye kamera, basi wacha nisimame kwa niaba ya hao miamba ambao wapo. Kwa hiyo ni furaha na ni jambo la maana sana kuwa Umalila na kukaa eneo lile na kuzaliwa pale. I'm proud of my home.
Ulikuwa mwandishi kwenye website ya Dauda, ulikuwa mwandishi wa habari at the time, Godfather wa vijana wengi sana, Shaffih Dauda, ambao pia nimepita pale pale.
Godfather.
Ilikuwaje pap pap pap?
Na mimi nilikuwa nakuhariri.
Of course nakumbuka, yani pap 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 kutoka kuwa mwandishi wa habari kwenye website pap pap kwenda kutangaza boli.
Ni story ina mchakato kidogo, lakini taifupisha sana. Kwanza watu wajue kwamba Privadinho mimi ndo kwa mhariri wake wa maudhui. Yaani akiandika zile makala zake zile haiwezi kaenda hewani bila mkono wangu. Kwa hiyo mimi ni small godfather wa Privadinho. By the way, Shafi ni mkombozi wa vijana wengi, nikiwepo mimi. Nilivyokuwa chuo mwaka wa tatu, wa pili kwenda wa tatu ndo nilimtafuta na nilienda mjengoni. Nikaonana naye, nikapambana sana kupata nafasi kwake, akamwambia basi mimi utakuwa unatuma story. Akanipa email, nikawa natuma kwa wingi sana. Baadaye akaona kama usumbufu.
Bwana sikiliza, chukua page endesha. Usimsumbue.
Akaambia bwana, nilikuwa namtumia mshikaji mmoja alikuwa anaendesha Aidan Chali.
Aida Chali.
Chali ana mambo mengi, sasa ni meneja wa Alikiba.
Meneja wa Alikiba.
Nilikuwa namtumia story ya leo anaitoa kesho, nikaona hii sio kweli. Nikamwambia brother, story namtumia Aidan bwana, anachelewesha. Akamwambia basi nakupa access, uwe mwaminifu. Nikamwambia hakuna wasiwasi. Akanipa, nikawa naendesha. Ndio maana Privo ukituma story nilikuwa napandisha mimi napitia, mambo yanakuwa mazuri.
Kwa wakati. Vitu vinaenda Baraka mbole mbole.
Mbole mbole, walikuwa vijana wengi, Ale Nikaijage, vijana wale mimi ndio kwa wanatuma tufanya jambo. Kwa hiyo baadaye nilipomaliza chuo 2014 mwezi wa 7 hivi, nikakaa mwezi wa 8, wa 9 katikati nikabahatika kuitwa Azam kwa ajili ya kazi, nikajiunga Azam rasmi tarehe 1.
Kama digital. Kwa digital, ingia digital kama sikosei.
Yes, niingia na hata bosi wangu Patrick Kaemele alinipigia kwa ajili ya kazi kama yako uliopeleka ambao uko Yanga, kwamba nije kuwa mhariri.
Kwa hiyo ulikuwa digital manager Baada ya wewe kuondoka pale, mimi ndo nikawa boss wa website.
Akawa bosi.
Yani nikawa mhariri wa vijana, wewe ukaenda kule.
Kwa hiyo nikaja Azam kuwa mhariri wa maudhui ya mtandao, lakini bahati nzuri Kwangu mimi naona sikuifanya hiyo tena kazi kwa sababu akanikabidhi kuwa producer wa vipindi, nikawa natayarisha vipindi tofauti tofauti vya michezo. 2015 mwanzoni nikawa natafuta nafasi ya kutangaza mpira, nikaja kuipata msimu ule 2015 16 mwishoni. Nikapata kutangaza mechi ndogo ndogo mpaka nikakua kua, lakini turning point ilikuwa 2017 ambao ndio nikapata mechi nyingi kubwa. Nafikiri hata mechi ya Simba na Yanga ya kwanza ilikuwa ni 2017 hiyo hiyo Ngao ya Jamii. Mlipoteza wananchi kwa mikwaju ya penalty, bao la Mo Ibrahim la penalty ya mwisho anapiga. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa mtangazaji mpaka leo nimekuwa natangaza mpira na mechi nyingi, na wananchi nimewatangazia mechi nyingi sana ikiwemo tobo ya Aziz Ki ambayo ilianza nayo. Eneo lile lile na mpigaji ni yule yule.
Eneo lile lile lile.
Kuna mtu aliwahi kupigwa tobo hapa, acha tuone kama itatokea.
Eneo hiyo hiyo.
Wow, wow. Tukapigwa vile vile.
Natamani kujua kitu kimoja unapokuwa unatangaza, najaribu kukaa katika mechi zetu za Yanga. Kuna kitu cha tofauti ambacho una feel ukitazama Yanga ya misimu hii miwili. Najua umeitangaza Yanga ikipita katika njia ya Golgota ile wakati tunajitafuta, ukaja ukaitangaza ikiwa katika hali hii ambayo imeweza kuwa stable. Tofauti ni
Kwanza mimi nafikiri ile Yanga ya tabu sana. Yanga ambayo ilikuwa anasema Yanga ya bakuli, Yanga ya kwenda wachezaji hawatoshi kwenye mechi. Yaani wanaenda wanasafiri wanaenda Mbeya, wako wachezaji 12. Wakianza 11 nje kuna goalkeeper, afu Juma Abdullah anapandishwa ndege asubuhi, watu wanachangiana angalau waongezee. Kwa hiyo anakuja Songwe International Airport siku ya mechi, afu anakuja kucheza. Si unanielewa bwana? Yanga ambayo signatory wa pesa ya michango ni Ibrahimu Ajibu Migomba, Na Papa Mwinyi Zahera, na yeye anatoa za kwake.
na papa
Na tushawahi kwenda sehemu, kuna mchezaji mmoja sitamtaja, hakufanya mazoezi ya asubuhi saa 4. Baadaye tukamuuliza kwa nini hujafanya mazoezi, mwalimu akamwambia bo, alikosa chai, chai iliisha, kwa hiyo nimemwambia asifanye mazoezi. Si umeelewa eh? Hiyo Yanga ambayo mtu anawekwa bondi ili watu watoke. Yaani kuna timu inaondoka, kuna mtu anabaki kwamba mnaondokaje?
pesa itafutwe, lakini na huyu
Kwa hiyo pesa inatafutwa wapi? Huyo mtu anapiga simu kwa wadau, bwana nipo huku nimebaki kama bondi, timu imeondoka. Kwa hiyo mchanga watu wanachonga mwenye ngapi ngapi, wanachangiana. Kuna watu wametoka mbali na Yanga Afrika. Ile Yanga mimi ndo nilikuwa napewa mechi zake nyingi nikatangaze kuboost morali.
bwana ulikuwa unapata kati gani?
Kwa sababu Yanga imechoka. Kwa hiyo sasa inabidi mtangazaji utumie nguvu kubwa kuisifu Yanga. Ndio maana kuna kipindi akasema Yanga ikicheza kitangaza Mpenja kama inacheza Barcelona. Kuna vitu na visifia vipo. Anakuja striker pale, sitaki kutaja majina, lakini striker na mwe
Mwe. Na shida sana Mpenja. Mpenja na matatizo wengi Mpenja.
mwe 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 mwe. Huko ulikopiga mpira ulikotoka sio goli, huko angalia huko fulani ndo kuna goli mwe jamani. Yaani kuna vitu vilikuwa vinafanyika, unalazimika kumglorify mchezaji aonekane ni wa maana, lakini anakudisappoint kwa kiwango kikubwa. Na wapinzani wa Yanga anakuambia unampa jina kubwa la maana, hamna kitu. Ni ile Yanga ambayo unatakiwa utumie nguvu nyingi kuifanya iwe nzuri uwanjani. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni mkakati, lakini ilikuwa ni bahati, bwana Yanga anacheza, hebu katafute kawa boost kidogo morali. Kwa hiyo nikikaa pale, hawa ni wananchi, wawekezaji ni wananchi. Hiyo kauli ilitoka kwangu.
Ile wekezaji na wananchi.
Timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Na nakumbuka mwenyekiti wa hamasa ya Yanga, Mheshimiwa Waziri wa Madini, aliichukua pale. Ikawa ni kauli mbiu, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, watu wachangie shekhe. Yanga imechoka. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa pale, tie Makambo anaweka bao maridadi kabisa, bonge la shuti kama bomu linapigwa hapa. Anasema timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Hii ndo Yanga, miamba ya soka. Unahesabu makombe ya kombe la ngapi tu, maana ndo utukufu uliobaki. Kakacha kabisa. Yanga ngumu ile, mimi ndo nakaa pale nikitangaza mimi wanasema Yanga hii kama Barcelona. Kumbe mwamba nimekaa pale napiga udambwi udambwi, uongo na ukweli. Hata kama ni chenga ya kawaida, yani unaifanya kama haijawahi Nakumbuka alifunga goli Ibrahimu Ajibu kwa tikitaka. Nikamwambia Ibrahimu Ajibu, Ibra Kadabra, mzee wa makorokoro.
Kumbe shusho
Usimeelewa bwana eh? Nikaambia hii sio Santiago Bernabeu wala Allianz Arena, hii ni Dar es Salaam na huu ni Ibrahimu Ajibu Migomba, Ibra Kadabra. Yaani unaisifu ile goli kama halijawahi kufungwa.
kabisa.
Wananchi wanasema alhamdulillah, hii Yanga kweli.
Kwa hiyo ulikuwa unaleta faraja.
Aha. Yaani nilikuwa naleta faraja kwa wananchi wakati ule.
Yanga hii ya sasa
Yanga hii sasa hivi unatangaza popcorn bwana, mambo mazuri tu. Ukigeuka kusha kuna yao, kuna Lomalisa mzee, waziri wa maji, katikati kuna waziri kazi maalum, Max Mpia Nzengeli, ukiangalia ku waziri kazi maalum.
ndio Mpenja.
Yeye anapita kila wizara, ulinzi, yani yeye anapita kote kote.
Yaani wizara yake ni wizara maalum. Wizara zote.
Wote anaingia yani kote kote, anacheza anapotaka yeye. Yani wewe Gamona anambia Maxi vipi leo kocha ni leo nitaka kuanzia wapi?
Yeah, chagua.
Umeona, chagua au nenda utaamua utakapopenda wewe.
Au nenda.
Ukiona chochoro wewe nenda. Kwa hiyo anatafuta wapi kuna vuja ndo anakwenda. Hii Yanga ya Zizou Ivory Coast, Pacome Zouzoua. Yanga Stephane Aziz Ki Magician mwamba kutoka Ouagadougou. Yanga inacheza boli kaka mwingi paka unamwagika. Kwa hiyo ukikaa pale
Paulo moja alipiga Azizi ile.
ipi? Amepiga nyingi.
Kuna ile moja ilipiga
Free kick haina mbambamba.
utakufa si nini, utakufa unakwenda huko siko.
Kwa Yanga na Simba. Unataka maneno bwana. Nataka maneno.
Zile free kick sitaki kama natamani kujua ulishawahi kukutana na free kick za namna ile. Nafikiri kuna ile ya Bernard Morrison
Free kick mbili za Simba na Yanga kali ambazo mimi nimezitangaza ni mbili, na zote ni bahati nzuri nafikiri.
umezitangaza.
Zote ziko upande wa Yanga na zote zimenikuta mimi. Nakumbuka free kick ya kwanza kali Simba na Yanga inapigwa na Bernard Morrison, Super Ben.
Mshale wa sumu.
Wakati ulikuwa unasema BM 33.
Ilikuwa 33.
Yeah, kwa BM 33. BM alipiga free kick ile, alining'iniza kwenye engo ambayo golikipa wa timu ile hakuweza kuona, na jukwani alikuwepo hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Magufuli alikuwa
Yes, alikuwepo kwa mgeni rasmi kwenye, ilikuwa ni mechi yake ya pili rasmi ya ligi kuu. Nakumbuka mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ya watani wenu Simba na Kagera Sugar, na Simba wakafungwa siku ile, akasema Kagera na umati huu Kagera na umati huu Kagera wametoboa tundu la Simba.
na Kagera ile.
Ilikuwa ni kauli maarufu kweli kweli. Ndio alikuwa mechi ya kwanza ya JPM hayati kuingia kwenye mechi ya Premier League. Mechi ya pili ikawa Simba na Yanga. Na ndio hiyo siku amepiga free kick Bernard Morrison, alipiga ile Bernard Morrison anasema chetu chetu tumewachetua, wako wapi wale jamaa? Sitaki kuwataja bwana, wako hii TV ya Yanga Afrika. Lakini ilikuwa ni tukio zuri sana. Na free kick nyingine ilikuwa ni Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, Magician Ki. Au vipi bwana? Ilikuwa tena alipiga free kick bomba sana, akisawazisha bao maridadi sana.
Siku yake inakuja.
Free kick ya mateso sana kwa goalkeeper. Ilikuwa ni ngumu sana. There was no way kwa goalkeeper kwenda kuifikia, na nilikuwa nimeshika maka Stephane Aziz Ki anapiga free kick aina mbambamba, pako na hisi kutetemeka.
Bonge la free.
Power shooting brother, jamani mchezaji hatari sana.
Utaumia brother, utavunjika.
Nyonga maisha, kuna maisha, kuna na familia inakutegemea.
Nyonga, kuna maisha baada ya mpira. Sio leo tu, mechi zipo nyingine.
Zipo tuna mpira, mechi zipo, sio lazima ufuate ile shuti.
Wewe bado kijana mdogo.
Kuna mipira mingi ya kudaka, sio lazima uwe huo. Ukiona mpira achana nao, achana nao.
Wewe bado kijana mdogo, umri unaruhusu kucheza zaidi.
Kwa hiyo ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ni matukio makubwa sana ambayo nakumbuka. Na by the way, wananchi, mimi nimetangaza mechi zao nyingi kama nilivyokusimulia, lakini Yanga sasa hivi inacheza mpira mkubwa sana, mpira unavutia.
Ni kama movie. Inabidi una popcorn.
Of course, kwa kweli ni mpira ambao unaifanya ligi ya Tanzania iwavutie watu wengi, si kwa maana kwamba wao ndo wanacheza mpira mzuri peke yao, lakini the standard ile ya football wanaocheza Yanga, that is the Premier League you want to watch.
Yani ndo ligi kuu tunayohitaji kuitazama, kwamba mtu akikaa wa nje akisema hii ni mechi ya ligi kuu na hii ni timu ya ligi kuu, anapata ladha ya mpira, sio mpira pu, mpira juu, mpira kishada. We don't need that. Tunataka mpira mzuri, mpira ambao watu wanaenjoy na iwe ni mtoko. Kwa hiyo Yanga nawapongeza kwa kweli, mnacheza mpira mzuri, na kwa mpira ule mnaocheza, ipo siku mtakuwa mabingwa Afrika.
Jana nimeongea na Ricardo Momo.
Ricardo Momo.
Akasema anatamani kuona Yanga ikiishia mwishoni mwa mashindano kama ilivyokuwa kwa CAF. Ukitazama Yanga tuna mechi na El Merreikh. Una comment gani?
Of course kama Mtanzania mdau wa soka, lakini mtangazaji wa mpira, tangazaji umesema?
Tangazaji la mpira. Watangazaji wako wengi.
Natamani Yanga na timu za Tanzania zifike mbali. Kwa hiyo ikitokea Yanga wakafika mwisho wa mashindano kwa maana ya kucheza fainali ya Champions League, itakuwa ni tukio kubwa nafikiri kwa Yanga, kwa wadau wote wa soka na soka la Tanzania. Na kila mtu angetamani kuona kama ilivyotokea kwenye kombe la shirikisho. Ilikuwa kama haifiki inaenda, kama inaishi wapi inaenda, mwisho siku inacheza shughuli imeishia hapa.
Shughuli imeishia hapa, kumbe ndio inaanza.
Tena kumbuka ndugu yangu Wilson Oluma, mzee wa Jambia, akaambia shughuli ya Yanga imeishia hapa. Wakaambia unasema shughuli ya Yanga ilikuwa Mpenja TV imeishia hapa.
Alafu ilikuwa kwako hiyo.
Na Yanga ilienda mapema kule Tunisia, na walikaa kama siku 4-5 kama sikosei, wakafanya maandalizi mazuri sana katika siku ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nahisi shughuli imeishia pale, kwa sababu suluhu ya Mkapa ilinitia wasiwasi kidogo kwamba pengine Yanga hawezi wakatoboa. Was fantastic match, performance bora sana. Stephane Aziz Ki anaifunga Club Africain nyumbani, ushindi wa goli 1. Na nilikuona kwenye Yanga TV ulishangilia sana ndugu yangu, nikawa napata wasiwasi usije ukavua tu visivyotakiwa kuvua, lakini namshukuru Mungu uliishia kuvua kwenye jezi tu. Ilikuwa ni furaha kubwa ukiangalia atmosphere kwenye dressing room, President Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat, akina Alex Ngai mjumbe, alikuwepo pia Muniri Said nafikiri, alikuwepo Ali Kamwe, was fantastic. Yanga ikaenda paka finali ambayo ikapoteza nyumbani, lakini mechi ya marudiano ya Usma Alger ilikuwa ni wale Waarabu, ilikuwa ni vita na walikuwa wameshikilia bomba, walipigiwa boli na goli 1 kwa bila, lakini wanashinda ubingwa Afrika kwa aggregate tena goli la ugenini ilikuwa ni kitu cha ajabu kabisa Yanga. Kwa hiyo kwenye Champions League of course ni kugumu pia sana, na kule kuna timu vigogo wengi, kwa sababu huko ndo unakutana kina Mamelodi, unakutana na Al Ahly, kina Wydad, unakutana na miamba mikubwa, lakini Yanga is giant club kwa sababu ina quality kubwa na wachezaji wamecheza mashindano makubwa. Kwa hiyo mimi naiona Yanga ikifika mbali, siwezi kujua ni hatua gani, lakini naiona kabisa. Kwanza kuvunja mwiko wa kuto kuenda group stage kwa miaka mingi mno, toka 98. Yanga ya hii, nafikiri Yanga hii ikishindwa kwenda hatua ya makundi ndo maumivu makali pengine yatakuwa kwa mashabiki wa Yanga kuliko wakati wowote, kwa sababu ina kila kitu, ina wachezaji bora mno. Yanga ina dominate, sikiliza hilo neno, ina dominate mechi zote zinazochezwa Dar es Salaam, hata ugenini. Ukiangalia ball possession kwa asilimia nyingi Yanga inakuwa iko juu. Kwa hiyo ina kila kitu. Kwa hiyo naiona Yanga ikienda group stage, ikienda quarter finals na pengine hata nusu finali au hata finali, itakifika finali itakuwa jambo zuri. Kwa hiyo mimi naitakia kila laheri Yanga, wananchi wanacheza mpira mzuri, wanachezaji wazuri, wakifika finali itakuwa fahari sana kwa nchi hii na tutafurahi kama wadau wa soka.
Baraka Mpenja, wakati tunakuja Dar es Salaam.
Na baba yangu atafurahi. Mzee Mpenja, mwananchi, baba yangu anapenda sana Yanga Afrika.
Mzee ni mwananchi. Natamani kujua wakati tunakuja Dar es Salaam ulikuwa na funguo ngapi?
Funguo.
Funguo kama funguo. Unakuja da, funguo ni wa kwangu.
Kwanza sikuwa hata na funguo.
Yaani ufunguo ni wa kwangu.
Sikuwa na funguo hata moja.
Hata kama unatoka nao Malila.
Kwanza nimekuja sina funguo kwa sababu nimekuja kwa kubahatisha. Sikuwa hata na geto, kanipokea tu mshikaji ndugu wa mbali tu kwamba bwana, watu wakaambia bwana kuna kijana anakuja, msaidie basi. Da, kwa sababu mimi si da ningekuja kufuata nini Priva? Da, nimeletwa na shule tu baba.
Nashukuru nilipata chuo, nikapata chuo UDSM. Kwa hiyo ndo nikapata kanafasi kakuja Dar es Salaam. Lakini naamini singekuwa chuo, sidhani kama yani singekuwa shule.
Kwa shule.
Da, ningefuata nini shekhe? Mimi da kufanyaje bwana?
Umekuja kuna sababu
Mimi Dar es Salaam sina ndugu hata mmoja, hata sisi sina mtu. Kwa hiyo nilikuja sina funguo.
sasa hivi
Ninazo funguo
zinafika tatu,
zaidi ya tatu.
zaidi ya tatu.
Lakini kwa matumizi tofauti tofauti.
Utakuwepo Chamazi
Chamazi, shekhe bwana, Chamazi nakosaje siku ya ufunguo?
hapo ndo
Siku ya ufunguo. Aziz Ki Day. Nakosaje Chamazi bwana?